Justin Muturi, you have three options. Ya kwanza, resign. Ya pili, apologize. To ignore hiyo maneno. Ya tatu, we impeach you.
Na mtazamaji, tofauti zinazidi kushuhudiwa kati ya William Samoei Ruto na baadhi ya mawaziri wake. Hapo jana waziri wa utumishi wa umma Mheshimiwa Justin Muturi, baada ya kufika kwenye ofisi za DCI, aliweza kuandikisha statement ambayo iliweza kuwashangaza wananchi, kwa sababu serikali imekuwa ikikana ya kwamba sio yenyewe ambayo imekuwa ikihusika katika visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikitendeka hapa nchini Kenya. Lakini kulingana na ripoti ambayo tuliipata kutoka kwa Waziri Justin Muturi, tayari wananchi wamejua kweli ni serikali ndio imekuwa ikihusika na hivi visa vya abductions hapa nchini Kenya. Yaani huyu waziri amemuexpose William Samoei Ruto. Hatujui ni nini ambacho kitamtendekea, kwa sababu kuna baadhi ya wabunge ambao wameanza kutishia kwamba watamfanyia impeachment na wamng'atue ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kama tu vile ambavyo walimfanyia Rigathi Gachagua wakati alianza kuonekana kutofautiana na William Samoei Ruto. Na hasa kuhusiana na hili swala la usalama, mtazamaji wangu, hata aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anaikashfu National Intelligence Service kwa visa vya abductions na mauaji ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya. Na hata katika kipindi kimoja kabla hajang'atuliwa mamlakani, Rigathi Gachagua alisema ya kwamba National Intelligence Service ilihusika kumwekea sumu katika chakula chake ikiwa na nia ya kumwangamiza. Na Wakenya wakakuwa hawamwamini Rigathi Gachagua, lakini unaona sasa hivi kuna ripoti nyingine ambayo tumeipata kutoka kwa mawaziri wa William Samoei Ruto, Waziri Justin Muturi, ambaye anasema ni hii National Intelligence Service ndio ilihusika kumkamata mwanawe pale mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Na sasa mtazamaji wangu, tunasubiri tuone nayo serikali itakabiliana vipi na hili swala la abductions hapa nchini Kenya baada ya Justin Muturi kudhihirisha kwamba ni serikali DCI National Intelligence Service ndio wamekuwa wakihusika katika hivi visa vya abductions hapa nchini Kenya. Mtazamaji, nataka nikuwekee huu ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua ambaye amewahi kuzungumza akikashifu National Intelligence Service kwa vile visa ambavyo vilishuhudiwa pale mwezi wa 6 mwaka 2024, visa vya mauaji, visa vya utekaji nyara kwa vijana ambao walikuwa wanaandamana kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji, alafu tutaendelea.
It had to take people to die, property to be destroyed, protests across the country for the president to know the truth of what the people of Kenya feel. Yet, there is an organization paid for by the public to brief the president and the government about the feeling of the Kenyan people. Officers of the National Intelligence Service, officers of the National Police Service have told me in confidence they did not get advanced intelligence briefs about the magnitude of the protest in Eldoret, in Kericho, in Nairobi, in Githurai, in Embu, in Nyeri. Since independence, there has been protests in around Parliament. Never have protesters invaded and gotten inside Parliament. Senior officers have told me in confidence they did not have an advanced intelligence brief about the intensity of the protests so that they prepare in advance. The National Intelligence Service slept on the job. And the problem is simple. The Director General of the National Intelligence Service, Noordin Haji, was a junior officer in the National Intelligence Service before he was appointed as DPP. When he was appointed to the office of the Director General, because of inferiority complex, he chased away all the people who were senior to him when he was in the service, therefore crippling the capacity of that service and making it dysfunctional. 3 directors were chased away and reassigned to desk jobs in ministries across government. 13 assistant directors Men and women with proven track record of intelligence collection and analysis were removed from the National Intelligence Service, leaving a shell under a clueless Director General who has no capacity to run the organization. And that is why the security sector was caught off guard by the intensity, the anger of the Kenyan people, the agitation of the Kenyan people, the resilience of the Kenyan people. Had Noordin Haji done his job, we will not be where we are today. He has no capacity. He is out of the country most of the time on business trips. The country is on his own. My boss, President William Ruto, is exposed.
Well, they say that they have actually recorded statements from the other witnesses who are with my son, among them the Honorable Mark Mwenje and another young man, Mark Mwenje's driver. They say they have recorded a statement. They have also recorded a statement from a gentleman who was with my son in his car called Marango Imanyara. They say they have recorded their statement. So they are now busy processing, according to them.
Following your statement, some leaders have now come forward and they're saying they're calling for your resignation or even orchestrating an impeachment motion against you in Parliament. First, how do you respond to this? And is this the beginning of you breaking ranks with the government?
I would just say bring it on. Eh? At my age, I'm not the kind of person to respond to some of it is really very perfunctory statement made by fairly inexperienced politicians. I think they are not worthy my response. So if anybody thinks that I don't know what I'm doing, then they are up for a rude shock. Yes.
Mtazamaji, tayari dalili zimeanza kuonekana ya kwamba William Samoei Ruto hasikizani na baadhi ya wale mawaziri wake, hasa mawaziri kutoka kule Mlima Kenya ndio wameanza kuonekana kutofautiana na William Samoei Ruto kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kutendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Waziri Justin Muturi ameanza kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto kuhusiana na visa vya abductions. Na unaona baada ya DCI kumshinikiza afike kwenye ofisi ili kuandikisha statement, baada ya kufika kule DCI wanajutia ni kwa nini walikuwa wamemuita, kwa sababu ile statement ambaye ameiandikisha pale ameikashifu serikali ya Kenya Kwanza, ameikashifu National Intelligence Service pamoja na DCI kwa kuhusika kumteka nyara mwanawe pale mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Na kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji, kuna baadhi ya wabunge ambao wanaonekana kuanza kupanga vile ambavyo watamuimpeach huyu Justin Muturi na kumng'atua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini yeye ni kama yuko tayari kukubaliana na matokeo yoyote ambayo yatamsababisha yeye kuondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, aidha kwa kujiuzulu ama kwa kufanyiwa impeachment. Yeye ni mmoja ya mawaziri ambao wanaonekana hawako tayari kufanya kazi na William Samoei Ruto na wamechoka na serikali ya Kenya Kwanza kwa uongo na ahadi ambazo haziwezi zikatimizika. Visa vya abductions, visa vya ufisadi ndio baadhi ya mambo ambayo baadhi ya mawaziri wanaona ya kwamba hawawezi wakaendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto. Mtazamaji, nakuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia nakuomba uweze kulike, kushare, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.